Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda. Duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna wa kupiga kelele. Watu ukipiga kelele kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kutengeneza, basi inaonekana ni kama huna hekima. Wanadamu kukaa kimya ili hali upotovu na mabaya yakiendelea, basi huko ndiko kuwa na hekima. Mimi nachokwambia mtu wa Mungu, hekima si kukaa kimya. Hekima sio kukaa kimya. Hekima sio kukaa kimya. Ukipiga kelele basi itaonekana huna hekima. Ukipiga kelele, ukiongea kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kujenga, basi itaonekana huna hekima, huna hekima. Haya ndiyo yanayoendelea duniani. Niambie kama kuna sababu za kukaa kimya ama kutokuongea. Tazama, haya ndiyo yanayoendelea duniani, ndiyo yanayoendelea nchini na duniani kote. Niambie kama kuna sababu za kukaa kimya, kuna sababu za kutokuongea kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kubadilisha, kwa lengo la kujenga. Bila shaka umeona na umejua hakuna sababu ya kukaa kimya, hakuna sababu ya kutokuongea. Moyo wako unaujua ukweli kuliko ukweli mwingine wowote. Moyo wako unaujua ukweli kuliko ukweli mwingine wowote, maana tumeumbwa kwa asili ya Mungu, tumeumbwa kwa asili, kwa mfano wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu, hekima sio kukaa kimya ama kuto kuongea ongea. Kukaa kimya kwa hali hizi zinazoendelea, kukaa kimya, kuto kuongea kwa hali hizi, kwa haya yanayoendelea duniani ni ishara ya kwamba, yaendeleage, ni ishara ya kwamba yaendeleage, nimekubali, yaendeleage, yaache, yaendeleage. Sasa mtu wa Mungu, nikusomee hapa wenzetu waliojaribu kukaa kimya walijikuta ni automatic wanashindwa kukaa kimya. Walijaribu kuto kuongea, walijikuta ni automatic wanashindwa kukaa kimya, kuto kuongea. Walijikuta mioyo yao inawasukuma wakaongee mahala pa kuongea. Sasa hekima ni nini? Hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Hiyo ndiyo hekima. Hekima sio kuto kuongea ongea. Hekima sio kukaa kimya ili hali mambo yanaendelea kuharibika, ili hali mambo yanaendelea kuvurugika. Hekima kwa namna nyingine, hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama litaumiza baadhi ya watu. Lenyewe lengo lake ni kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Sasa duniani panakuwa kama kuzimu, hakuna wa kupiga kelele. Piga kelele kwa lengo la kupanga, kwa lengo la kutengeneza, kwa lengo la kujenga, basi itaonekana huna hekima, basi itaonekana unaharibu amani ya nchi, basi itaonekana unavuruga mambo. Sasa mtu wa Mungu, ngoja nikusomee wenzetu. Wenzetu walisema, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Watu wangu kosa lao, kosa zao, makosa yao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Ngoja nikuonesha wengine ambao walijaribu kukaa kimya na kuacha mambo yaendelee kuvurugika na kutaka kumwachia Mungu, lakini walijikuta ni automatic. Mungu alisema hapana, nawatumia nyie wenyewe, siji mimi kama mimi, nawatumia nyie, nyie ndo mkaongee, nyie ndo mkapange, nyie ndo mkajenge. Walijaribu kukaa kimya, walishindwa kukaa kimya.
Hata wewe mwenyewe unajua kwa haya yanayoendelea, kwa haya ukiyatazama vizuri, kwa haya hakuna sababu, unajua kabisa hakuna sababu ya kukaa kimya, hakuna sababu ya kutokuongea, kwa maana ukikaa kimya na unakufa, ukiongea unakufa. Ni heri kuongea, ni heri kufia mbele, huku ukiwa unaongea, huku ukiwa unapanga, huku ukiwa unaleta suluhisho la mambo, huku ukiwa unajaribu kujenga. Sasa ukikaa kimya sio ishara kwamba utakuwa salama, sio ishara kwamba wewe unakuwa salama. Hapana, wewe ukikaa kimya bado utakufa, ukiongea bado utakufa. Ni heri kufia mbele, huku nikiwa najaribu kuleta suluhisho la mambo, ikiwa najaribu kutengeneza ama kujenga. Ngoja nikuoneshe hapa wenzetu waliojaribu kuongea, walivyoona mahala ni kama pameanza kuwa kama kuzimu, hawakukaa kimya, hawakukaa kimya, waliongea, waliongea na yaliongeleka, waliongea na yaliongeleka. Hawakutazama hatari wanazopitia, hawakutazama mambo wanayopitia. Walichotazama ni kuleta suluhisho suluhisho la kudumu, lisilo na madhara, lisilo na madhara. Ngoja nikuoneshe hapa wenzetu waliojaribu kukaa kimya, na pengine walijaribu kukaa kimya kusema labda walikuwa na zongwa zongwa huku na maneno ya watu na maneno ya watu, akasema Mungu atujaribu kujaribu, akajikuta ni moyo unagoma, moyo unagoma, moyo unagoma, unavyoendelea kuona anayoendelea, hapana, moyo unagoma, moyo unagoma, unagoma, unakataa, unakataa. Kwa nini kae kimya? Kwa nini nyamaze? Kwa nini nyamaze? Mabaya yanaendelea, kwa nini nyamaze? Moyo unagoma. Tumeumbwa kwa asili ya Mungu, tumeumbwa kwa asili ya Mungu. Ngoja nikuoneshe hapa wenzetu, ngoja nikuoneshe. Ukinyamaza unakufa, ukiongea unakufa. Heri kufia mbele kiwa unajaribu kuongea, kuongea. Ngoja nikuoneshe Yeremia 20 mstari wa 7, nianzie 7. Anasema, Bwana, Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Maana kila ninenapo napiga kelele, kila ninenapo napiga ni mikelele, napiga ni makelele. Najaribu kuongea, kuongea ili kuleta, kuongea ili kuleta suluhisho, ili kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine. Basi napiga ni makelele, napiga ni makelele. Anasema nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutuma kwangu na dhihaka mchana kutwa. 9, nami 9, pointi kubwa, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake Bwana, kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekwamo kama moto wakao. Anajaribu kunyamaza, anajaribu kunyamaza, akiona uharibifu mabaya yanaendelea, anajaribu kunyamaza, akinyamaza ndipo moyoni mwake mnakuwapo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia, wala siwezi kujizuia. Hapana, wengine hapa hatuwezi nyamaza kwa kuona uharibifu na mabaya na upotovu unaoendelea, unaofanya duniani pawe kama kuzimu. Wengine hatuwezi nyamaza, wengine hatuwezi, wengine siwezi, mimi siwezi nyamaza, mimi kama mimi, mimi kama mimi siwezi, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza kabisa, siwezi nyamaza kabisa.
Kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kwa matusi yoyote, kwa maneno yoyote, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza kuona hali hizi zinazoendelea, kunyamaza, kukaa kimya, hapana. Tukinyamaza tunakufa wote, tunakufa. Tukiongea tunakufa. Ni heri kufia mbele, heri kufia mbele ukiwa najaribu kuongea, ukiwa najaribu kuongea, ukiwa najaribu kupanga, ukiwa najaribu kujenga. Heri kuongea, heri kuongea, heri kuongea, heri kuongea. Wenzetu walijaribu kuto kuongea, lakini anasema moyoni mwangu kumekwambo kama moto, wala siwezi kujizuia, siwezi kujizuia. Najikuta tu naongea, nikiona uonevu naongea, nikiona upotovu naongea, nikiona mabaya naongea, nikiona hili naongea, nikiona hili naongea, nikiona hili naongea. Duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Waliona hao wenzetu, waliona, akasema hapana, mimi siwezi kunyamaza, mimi ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kazi yake sio kukaa kimya, sio kukaa kimya, kukaa kimya na kuona upotovu, hali ya mambo inaharibika na kuita ndoa hekima. Hapana, walijua kazi ya mtu wa Mungu ni nini, kazi ya mtu wa kazi ya wakili duniani ni nini. Walijua wenzetu, walijua kazi ya mtu wa Mungu si kukaa kimya, ni kuongea mahali panapotakiwa kuongea. Sasa ukiongea tu, ukiongea kwa lengo la kujenga, kwa lengo la kupanga, basi huna hekima, huna hekima. Hekima sio hiyo. Hekima sio kukaa kimya. Hekima sio kukaa kimya. Kukaa kimya ni ishara kukubaliana na hali za mambo yanavyoendelea, ni ishara ya kukubaliana na hali za mambo yanavyoendelea. Sasa nimekutajia hekima ni nini. Hekima sio kukaa kimya. Kuna wengine tutaongea, ukiongea tunaongea kwa sababu tunaongea kwa sababu mabaya yanazidi kuendelea. Sasa yenyewe azidi kuongelea, wengine tukae kimya. Hapana, tunaongea, yanafanyika, tunaongea, yanaendelea, naongea, yanaendelea, naongea, naongea. Heri kufia mbele. Sasa duniani pamekuwa na maharibifu mengi, na uharibifu mengi mengi. Ukijaribu kuongea huna hekima, unatukana, huna hekima. Mhubiri Yesu. Mwangalie Yesu alivyokuwa akihubiri. Angalia injili za Yesu. Soma, angalia injili za mitume. Kwa nini waliuawa? Ukiongea upotovu fulani kwa lengo la kujenga, la kupanga, mhubiri Yesu. Wewe, kwa asilimia kubwa mnaosemaga mhubiri Yesu, hamjuagi hata injili ni nini. Injili ni nini? Yesu ndio aliyekuwa ndio mwalimu mkuu. Ndiye aliyesema mimi ndio njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi. Yeye ndo aliyeanzisha hiyo injili na aliuawa. Akina mitume waliuawa na manabii wengine waliuawa. Wakifanya nini? Waliuawa wakifanya nini? Wakihubiri injili, wakihubiri injili, wakihubiri injili. Paulo aliuawa akifanya nini? Akihubiri injili. Wengine walichukiwa wakifanya nini? Wakihubiri injili. Sasa injili sio bla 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 bla, sio maneno ya kipole. Injili sio maneno ya kipole. Injili sio maneno ya kitaratibu, wala injili sio maneno ya kuchekesha. Injili sio maneno ya kipole. Injili sio maneno ya kuchekesha. Injili sio maneno ya kitaratibu. Injili ilipohubiriwa wenzetu, iliwagawa watu makundi mawili.
Iliwagawa watu makundi mawili. Injili ilipohubiriwa, akina Stefano alivyohubiri, Injili iliwagawa watu makundi mawili, na lazima iwagawa watu makundi mawili. Wengine watalia, wengine watalia na kusema tufanyeje sasa, tubadili, tufanyeje sasa ili tugeuke, tuache uovu, tuache mabaya. Kundi la pili watachukia, wengine wakachukia na kuwapiga mawe, wengine wakachukia na kuwapiga. Lazima igawe makundi mawili. Injili haiwezi ikaacha wote tu ikawafurahisha wote, ikawafurahisha wote. Sio injili hiyo, sio injili. Wenzetu walipigwa mawe, wenzetu waliuawa. Sio injili hiyo, kuwafurahisha wote, kuwachekesha wote, mwanzo mpaka mwisho. Maneno ya kipole, ya kipole, ya kitaratibu, ya kitaratibu. Ati kisa nasoma hiki kitabu cha Biblia ya kitaratibu, sio injili, sio injili, sio injili, sio injili. Injili ikihubiriwa kweli lazima iwagawe makundi mawili. Wengine watachukia, wafanye nini? Watafute njia za kukudhibiti, watafute njia ya kukupiga, watafute njia ya kukufunga. Wengine watasema tufanye nini ili tuokoke, ili tuokoke. Hiyo ndio injili. Sasa duniani pamekuwa kama kuzimu, ukipiga kelele basi hauna hekima. Nitakujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakayekufa kwa sababu ya jina la Bwana, kwa sababu ya Injili, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.